Heka heka za kuelekea uchaguzi mkuu zinazidi kushika kasi, vyama vikiendelea kujipanga katika ngazi ya nafasi ya urais. Mara hii Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA ambacho kimefanya mkutano mkoa wa Dar es Salaam. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na ujumbe kutoka maeneo mbalimbali nchini, jina la Salum Mwalim Juma liliwasilishwa kwa wajumbe wa mkutano huo pamoja na wasifu wake, na kisha wajumbe kuulizwa kama wanakubaliana, na wote walikubali. Na kisha naibu katibu mkuu wa chama hicho Benson Kigaila akamtangaza katibu huyo wa chama hicho kuwa ndiye atakayepeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu.
Tuna mgombea bora kuliko vyama vyote vilivyoweka wagombea wa urais. Tutashinda mapema sana.
Aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa Zanzibar, ambapo alitumikia kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024 kwa miaka 10. Kutoka mwezi Mei mwaka huu mpaka hivi sasa, Mheshimiwa Salum Mwalim Juma amekuwa katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, na ndani ya muda mfupi ameongoza utendaji wa chama.
Baada ya hatua hiyo, wagombea nao wakapata nafasi ya kueleza sera zao kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa nilivyo, kwa historia yangu na kwa ukubwa wa nchi hii na wingi wa watu wake wa kila aina, naweza nikasema neno moja, ni uteuzi wa Mungu, nami nitausimamia kwa hekima na utu wote.
Hali za Watanzania tumeziona katika kata, katika majimbo, katika mikoa tuliyopita, tumeona kwa macho. Watanzania wanahitaji mabadiliko.
Kabla ya uteuzi huo, chama hicho kilizindua rasimu ya ilani yao iliyokuwa na vipaumbele mbalimbali, ikiwemo namna watakavyoshughulikia maadili ya viongozi, ulinzi wa rasilimali pamoja na masuala ya kodi kwa wafanyabiashara. Salum Mwalim aliwahi kuwa mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakati mgombea urais akiwa Tundu Antipas Lissu, na amewahi kuwa naibu katibu mkuu bara wa Chadema. Kuchaguliwa kugombea urais kwa Salum Mwalim pamoja na Devota Minja na chama cha CHAUMMA kwa kiasi fulani kutaweza kuchagiza uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika Oktoba mwaka huu. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.